Tudunde viwanjani, mshambulizi Michael Olunga atakiongoza kikosi cha taifa kitakachomenyana na Cameroon hapo kesho mjini Yaounde ugani Amadou katika mechi ya kufuzu kwa dimba la kombe la bara Afrika. Kikosi hicho cha wachezaji 24 kitasafiri leo kuelekea Afrika Magharibi kwa mechi hiyo miwili. Mchezaji Alfred Scriven ambaye anaichezea klabu ya Bryne FK nchini Norway amejumuishwa katika kikosi hicho, na mwenzake Adam Wilson ambaye husakata dimba nchini Uingereza katika kikosi cha New Saints pia amechaguliwa na mkufunzi Engin Firat. Mechi ya marudio itachezwa Jumatatu ijayo tarehe 14 katika uwanja wa Namboole mjini Kampala.
So therefore, for me, these two matches against Cameroon will be also signal on the way if we go for AFCON, if we are, for example, in knockout stage, what we can do. So therefore, I think we will be ready. The boys looks good, even if it will be today the first training we will do all together.
Well, of course, it was a difficult period for me, because I started the league quite well and then after got sidelined with a thigh injury. But now I'm back in full fitness, and it gives me confidence to see the last two fixtures, scoring back to back. I hope I can still compete in the same level in the national team. And the most important thing is, try just to bring the unity in the team so that as we are going to approach these two fixtures, which is very crucial, is also to urge for support from Kenyans, because after the first game against Zimbabwe, there was a lot of negative talk, but after we went and got something positive against Namibia, everybody started.